Simba anatutia hasara. Mkude hajawahi kucheza vibaya. Yaani kila mechi Mkude anapocheza dimba lazima liwe lake. Hata mashabiki wote wa Utopolo wanakuambia akiwa Jonas Mkude game kwao ngumu. Jonas Mkude anajua mpira. Jonas Mkude unaona anavyohamisha mipira pembeni, anapeleka kushoto na kulia, umeona anazunguka, lakini pia bila hatuwezi kufanya makosa bila kumshukuru pia anapokata umeme. Mashabiki walikuwa wanasema hawamuelewi, lakini leo naona kila mshabiki amemuelewa Kanuti nani. Kwa hiyo Simba tunayoiamini sisi ndio hii. Simba ina kikosi kizuri kilichokuwa na kasi sana. Umemwona BM3 leo anawachomoka wale wanaosema vijana sijui miaka 19, 18, leo alikuwa anawapasha au anaupiga mbele tuondoke. Nyuma mwisho anacheza rafu. Ile ndo imekuwa ahueni yake. Lakini kama wangekuwa watumii ile mbinu ya kucheza rafu na kugewa kadi, basi leo wangewafanya vipi?
Kuna baadhi ya maneno yaliendelea hususan kwa goalkeeper Aishi Salum Manula pamoja naye Diarra. Baadhi ya watu walikuwa wakizungumza wakasema clean sheet alizozifanya Aishi Manula pamoja na Diarra, Diarra amefanya nyingi, lakini leo tunaona Aishi Salum Manula amefanya nyingi kumzidi Diarra. Labda yapi tutarajie kwa michuano ya magolikipa katika tuzo zinazokuja?
Diarra haifananishwe na wengine kwa sababu Aishi Manula kwa Tanzania hii hakuna mtu. Yaani ukimfananisha Diarra na Manula, mbingu na ardhi. Manula ni kiwango chake ni kikubwa mno mno. Hiyo anacheza hapa nadhani ni bahati tu hajapata, bahati hajamwangukia, lakini Manula hana mfano. Manula ni kipa ambayo anajulikana hapa Tanzania, ni kipa nzuri kuliko. Ukiwauliza Al Ahly wanamjua, ukiwauliza sijui Mamelodi wanamjua, wote wanamjua.